Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi atamma alaina ni'matahu wa akmala lana ad-dina wa shara'a lana min al-a'mali as-salihat wa shara'a lana min al-a'mali as-salihati anwa'an wa asnafan linataqarraba biha ila rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu akramul akramin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa ala jami'il mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama taslima. Wa ba'du, ayuha al-mustami'un al-kiram, usikum wa nafsi bitaqwallah, fattaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yaqulu jalla fi ula, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bayna an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nutihi ajran 'azima. Alhamdulillah, shukrani zote na sifa zote ni za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, ambaye ametimiza neema zake kwetu kutukamilishia dini iliyo sahihi, akatupa matendo mema sampuli mbalimbali ambayo ya kutupa kupata ukuruba na Mwenyezi Mungu au kutupa daraja mbele za Mwenyezi Mungu. Dini akatupa na ndia za matendo ambayo kwamba yatatupa tuwe karibu na Allah Jalla Jalalu. Tunashuhudia kwamba hakuna mola wa haki isipokuwa ni yeye peke yake, na tunashuhudia kwa kwamba Bwana Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, mtauliwa yu la mitume yote, yeye ndiye leo mbele. Allah ampelekee swala na salamu pamoja na masahaba zake na hali zake na wenye kufuata kwa wema mpaka swala hizo na salamu ziwe zitakuwa zikiendelea mpaka siku itakaposimama kiyama. Wasikilizaji wapendwa, tukiwa katika maudhui ambayo kitarikhi itakuwa ni tarehe 28 funguo pili mwaka wa 1441 kwa mwaka wa Hijiria, ambao huwa ni mwaka wa Kiislamu, ambayo ni sawa na tarehe 20 mwezi wa saba, unafahamikana mwezi wa saba Julai, ambao utakuwa mwaka wa 2020. Maudhui haya huwa yana maungamano. Maudhui ya maungamano kuhusu Uislamu na usahihi wake, Uislamu na ukweli wa dini yake. Haya ni maudhui ambayo kwamba itakuwa ni maudhui ya tano ambayo kwamba itakuwa yana maungamano na maudhui yaliyopita ya sehemu ya nne katika haya maudhui, katika kuonyesha Uislamu na usahihi wake. Uislamu yule usahihi ambao ni sahihi, dini sahihi isikuwa na shaka, lakini uadui, upingani, kinyume chake kiko, lakini dini ni Uislamu. Dini ni Uislamu. Maudhui yalivyo ni kwamba dini ni Uislamu Na mwenye kutaka saada katika maisha yake atafute Uislamu, kifo chake kindiriki kwamba ni Muislamu, ndio atapata saada katika uokofu wake wa akhira atakokwenda, kwa sababu watakaofaulu ni wale watakaokuwa Waislamu, ndio ambao kwamba watapata yani kuwa na mema mbele za Allah jalla jalalu, kwa sababu watakuwa Muislamu utakuwa ndiye ambaye kwamba ulifuata sharia za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu jalla jalalu atawalipa mema wale ambao kwamba walikubali kumkubali yeye na kufanya yale matakwa ambayo kwamba yeye anayataka. Kwa hivyo hakuna namna ya kufaulu kwa mtu ila awe ni Muislamu. Na wakati ambapo kwamba makubaliano ya kila mmoja ni anakubali kwamba tukaiwa dunia hii, bila shaka tutaiwata, na tutakapoiwata dunia hii iko dunia nyingine ambapo kwamba kila mmoja atarudishwa hali yake ya kisawa sawa, ufahamu wake kamili, hapo kwamba itakuwa zaidi ya ufahamu huo alionao hapa, na hisabu itakuweko za matendo ambayo kwamba mtu alikuwa nayo katika dunia hii. Kila mtu alipwe kulinganisha na vile alivyokwenda. Kukubali kurudia kwa kwamba baada uhai huu ni wengi ambao wanakubali baada uhai huu uko tena uhai, hata ambao kwamba itakuwa wao si Waislamu wanakubali kwamba iya kwa marejeo, hata ambao kwamba wao hawako katika dhehebu la Uislamu, hilo wakubali. Ni wachache sana ambao kwamba wanakubali kwa kwamba la, uhai hunu hunu ukimalizika basi mtu ashamalizika, hakuna kurejea. Hao ni wachache, lakini makubaliano na hakika ni kwamba baada ya uhai huu hakutopotea mtu alikuwa uhai huu, atapatikana katika uhai utakofuatia mwingine baada ya kufa, na watapatikana zaidi ya hapo ambao hawajulikani, ambao uhai huu wao hawakuwako uhai huu, watakuwako katika uhai huo, watakuwako. Kutazidi ungi zaidi ya watu watakaokuwako. Allah ana viumbe ambao hawakupita katika uhai huu. Imani zetu liko moja kwa moja, tunaamini hivyo, watakuwa katika ulimwengu huo mwingine. Ina maana kwamba ulimwengu mwingine tutakokwenda wa akhira utakuwa na ungi wa watu zaidi ya ulimwengu huu, kwa sababu tukifahamu kwamba kutakuwa na hurul ain, jua kwamba kuna wanawake watakuwa wengi. Hao wanawake hao si hawakuwa dunia hii, watakuwa wao ni wa dunia hiyo, ambao la hawakuwa dunia hii, hao watakuwa ni wengi. Ukitafakari itakuwa ni wengi. Ndio kwamba ulimwengu wetu huu kutoka mwanzo watu wameweza kupita na mwisho ni watu watakuwa wamepita ni wengi, lakini hautakuwa na ungi wa watu kama ulimwengu tunaokwenda, ulimwengu wa akhira. Ulimwengu wa akhira utakuwa na ungi wa watu, mfano ni kama huo kwamba kuna viumbe ambao kwamba wao utakuwa hawakupita ulimwengu huu, lakini watakuwa katika ulimwengu wa akhira watakuwako. Na ulimwengu huu hawatakosekana akhira, hakuna mmoja ambaye kwamba hatokwenda akhira, bali tunaamini kwamba kufufuliwa kuko na kurudishwa tena moja kwa moja katika nini. Na Mwenyezi Mungu atuambie kwamba al-yawma vile vile jamaanakum wal awwalin, kwamba nimeshawakusanya nyote na wa kwanza, hakuna ambaye kwamba atakuwa hayuko. Fa in kana lakum kaidun fakidun, kama mna lolote la kunipitishia mpitishieni. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ajua kwa kwamba anaonyesha ukubwa wake anaposema fa in kana lakum kaidun fakidun, hanishakusanya nyote kabisa. Jamaanakum wal awwalin, wa kwanza wa mwishoni, hakupotea mtu. Hakuna mtu ambaye kwamba labda amepatikana kukusahaulika, hakufufuka, hakutendani. Kila mmoja atakuwa hadhir. Atakuwa hadhir si wanadamu, hadhir si majini, hadhir si wanyama, kila na kutazidi kuwa na ulimwengu huo watu wengi, kwa sababu utakuwa vile vile Ni ulimwengu ambao kwamba una malaika sasa ulimwengu na kadhalika, au hurul ain kwamba watakuwako. Kwa hivyo ni imani moja kwa moja na malipo sasa atakuwako ulimwengu huo. Ambao wanaamini kwamba ulimwengu huo utakuwa hakuna tena, ni huo ni wachache wenye imani hilo, lakini itakuwa wamefeli kwa kuwa wao wasema hakuna tena ulimwengu, kwa sababu tunapokufa aidha kunna idhaman nakhra, tutakapokuwa tumekuwa mifupa kabisa, tumetakata mifupa kweli, aina la marduduna fil hafra tilka idhan karratun khasira. Wanasema hivi kwa kwamba haitawezekana, walaona mbali kwa kwamba mtu akifa bila shaka atakwenda kuoza, atakwenda kumung'unyuka, atakwenda kusagika sagika na kuweza kuwa mtanga na kuweza kuwa hivi. Wakaona kwa kwamba itakuwa basi afaa umekwisha kufa, itakuwa hakuna tena kurejeshwa. Lakini jambo hili wakaambiwa kama itakuwa la kila kitu upumbavu sana, kama maona litaemea jambo la kurudishwa. Ikiwa mtu ataona hili la kurudishwa litakuwa haliwezekani tena, akaambiwa itakuwa hakika akili yake ikifanya kazi, hata kama ataiona kama yeye ni mtu mwenye akili, ni mtu ambaye kwamba mvumbuzi wa mambo, lakini ikiwa akili yake haikuweza kumvumbuza kurudi huko, na hilo lawezekana lisiwe zito. Allah asema kwa, lakini haya yasemwa na wenye kukanusha wakasema tena kwa vishindo. Allah asema awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mwanadamu bado hajafikiria kwanza. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu, hajaona huyu mtu kwamba sisi tumemuumba, na tafakari umbo lake mapema lilikuwa nini kweli? Huyu mwanadamu alikuwa hayuko, kisa Mwenyezi Mungu kwamba ndo amlete tena, akaletwa baada ya kuumba vingine vizito, baada ya kuumba mbingu, baada ya kuumba ardhi, au baada ya kuumba ardhi. Ardhi ndio kwa mwanzo iliumbwa kabla ya mbingu, ardhi ikaumbwa kisa halafu tena thumma stawa ila al-arsh, kisa Mwenyezi Mungu sasa ndio akakusudia kuiumba arshi baada ya ardhi. Ikawa maana kwamba hii ardhi ilikuwa mwanzo ikaumbwa ikawekwa sasa, halafu tena kukaumba mbingu. Sasa yeye mwanadamu aliumbwa katika ziumbe za nini? Akaumbwa vile vile na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Sasa tafakari katika umbo lake lilikuwa vipi? Alikuwa hayuko, akaletwa, akawa sasa amekuwa ndiye amekuwa mtu, ikawetwa mwanadamu. Mwanadamu huyo sasa imekwenda mpaka amekuwa atakuwa yeye huyo anayekanusha sasa, amekuwa yeye ni mwanadamu. Lakini kuna mwanadamu wa kwanza aliyeumbwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, alikuwa hako, akamweka, akawa ndiye atakuwa sasa atakuwa ndio baba ya wanadamu. Ilikuwa pia ni uweza mkubwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kuumba kwa udongo, na kwamba aweke moja kwa moja kiumbe ambaye kwamba kitakuwa moja kwa moja na maana ya kuumbwa, ambao leo kuna watu waweza kushabihisha wakafanya ikiwa kwa maganga ya dhuma na nini sura, lakini huwa hazina maana, kwa sababu huwa ni sura tu zipo, hazina kazi yoyote, hazineni, hazili, hazinu, haziendi, hazitembei, bado basi hawajafanya kama ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya kitu na kikawa sasa. Sasa hata kama mikono ya alahum aidin yabtishuna biha, ndio aya zinakuja wakati mwingine kuambia watu, nyinyi mwatukua vitu mkavifanya katika sura, mkavipa mikono kwamba amekuwa ni waungu wenu na mnawaabudu. Je, alahum arjulun yamshuna, je miguu yao waweza kuendea? Alahum aidin yabtishuna biha, je mikono yao je waweza kushika, waweza kufanya hivi? Macho waweza kuona kweli? Ni sura tu ya picha. Lakini Allah Jalla Jalalu kwanza aliumba hizo sura tu, lakini ilipotimu sura, fa idha stawaituhu Wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Nitakapokumanisha muumba kamili sasa ndo naweka katika sultani jasad, yani sasa mwenye kukipeka kiwiliwili itakuwa ni ruhu. Iwe faidha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nitakapoweka ruhu yangu kwenye kiwiliwili hicho ambacho kama nimekiweka sawa sawa, mato, masikio, kitwa, mikono, kikitia ruhu kitafanya kazi. Kikifanya kazi sasa kitakuwa kishakuwa ni kiumbe mukarram sasa kwa kupata ruhu. Faqa'u lahu sajidin. Kaambia malaika sasa mutakipa heshima, mutakipa heshima. Sasa Allah jalla jalalu, tukirudi katika haya kwa kwamba Mwenyezi Mungu sasa ameumba kiumbe na katika umbo lake la uweza wake ameumba kwa udongo, alafu tena kimefanya kazi kwa kuweka ruhu. Ashaweka ruhu Mwenyezi Mungu, uweza wake wa ruhu, na kimefanya kazi kile kiumbe. Ambao sasa hawa mpaka sasa hawa wanaofanya masanamu ya kuwa watia mikono watia nini, lakini haifanyi kazi, ambao sote wafanya kazi. Je, ndio kwamba umbo lao kweli limefanana na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe kikafanya kazi. Leo sasa hawa hawafanyi kazi, hawana sampuli yoyote kwamba kitafanya kazi kama kiumbe cha Mwenyezi Mungu alivyoumba na kikafanya kazi kisawa sawa. Hawa kwa hivyo kwa hakili hakinwi, hakifanya hivi hakifanyi hivi, kwa sababu haikuwa. Allah jalla jalalu ameumba katika umbo hilo, kisha akarudisha tena umbo ambalo kwamba pia litakuwa kweli lenye kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu kulitoa katika udongo liwe katika mai. Sasa hivi viumbe vinaumbwa kutolewa katika mai. Ndio hii yasema mwanadamu anatafakari, atanabahi umbo lake, atapata uwezo kamili wa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu aweza kumrudisha wala hakitamshinda. Lakini wanadamu wanakanusha, kwenye kukanusha kwamba haiwezekani tena, afa ufie harudi tena, basi hakuna haja kamwe kuwa na mema, kwa sababu ni maneno. La, imani ni kwamba kutarudiwa katika maana makubwa zaidi ya kuwa ulimwengu huu. Maana ulimwengu wa akhira utakuwa na maana zaidi ya ulimwengu huu. Ndio akasema mwenye kusema kwamba annasu niyamu idha matu intabahu, watu wamelala. Ulimwengu huu kama mtu ulele. Ingawa mtu anasema kwamba mimi naona mbali, hujaona mbali. Utakapokufa utaona mbali. Una mangapi ambapo kwamba utakaoyaona ambapo kwamba katika ulimwengu huu hukuyaona. Ulimwengu hata kama umepanuka huu, si chochote katika ulimwengu utakaopanuka ni wa akhira, ambao mengi mtu atakwenda kuyaona makubwa makubwa kabisa, ambao kwamba yenye kutisha, kwenda kuona yani malaika wa Mwenyezi Mungu vile walivyo, utisho wao, namna walivyo katika maumbile yao ambao kwamba Allah ameyaumba katika shani yake, kadhalika kadhalika utaona. Basi utaona hondo kwa ulimwengu. Kumbe ulimwengu huu mtu utakuwa hayaona kitu. Umuone malaika kabisa ambao kwamba aweza, malaika ameumbwa na aweza kushika ulimwengu huu wote na akausukuma akaupindua. Wako malaika namna hiyo ambao waweza kushika ulimwengu mzima. Mungu ameumba kwa shani yake, shani aliyowapa Mwenyezi Mungu kabisa, kwa kwamba wao waweza tu kuupindua huu ulimwengu. Sasa malaika tabaka tabaka na kadhalika, mtu atakwenda yaona kama hayo, ndo hapo ataanza kuzundukana. Ulimwengu huu mtu kama ulele, annasu niyam idha matu intabahu, atakapokufa mtu atakuja zundukana. Mambo kumbe ndio haya, mambo ndio haya. Alinao kwamba labda ameelewa sana akiwa ulimwengu huu, bado haelewi. Mwenye akili sasa afanye mazuri sana, ili kwa maana apate sahali ya huko kwenye ulimwengu wa kisawasawa. Kwa hivyo mwanadamu anakanusha kwa kwamba hatarudi tena. Hawa ni wachache, lakini wako ambao wasema hakuna kurudi tena, afao basi akishakufa basi mtu arudi tena, haliwezekani tena, haliwezekani tena. Aidha kunna idhaman nakhira, takapo kwamba tumetakalika tena kuna kurudi tena, wameliona mbali. Sasa wana akili hii kiupumbavu, kwa sababu hawajaregesha mwanzo.
Lakini kisha mwanzo huwa hakuna kuteta tena, ila ikiwa mtu ataka ni mtesi tu, atakugomba basi kugomba tu, akiisha mwanzo nilikuwaje, aliangalia nilikuwaje, atapata jawabu. Je, kurudi kutawezekana? Kuwezekana? Angalia alivyokuwa. Allah asema kwa kwamba awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Hajaona mwanadamu kwamba tumemuumba kutoka katika tone la maji. Ndio hili umbo sasa lingine na leo pia utaona ukiwata la udongo uje la maji sasa, min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Katika hali kama hiyo ambapo kwamba ya kumpa waadhi kabisa, yani kwa nguvu zetu na unyonge wake, aliumba kwa maji, aliweza kumfanya mpaka awe kwamba ana nguvu, lakini ukamwona sasa amekuwa tayari, akisha kwamba ameumbwa, amesimamisha viungo zake, hafikiri unyonge wake wa umbo lake, utamuona faidha huwa khasimun mubin, ashakuwa tayari mpingani mkubwa, mgomba kabisa, kugomba kweli kweli, kupinga ya haki, khasimu mubin. Tena aje katika upumbavu wa akili ambao kwamba asitumie wadharaba lana mathalan, aya apige mfano, atupige mfano, awe akanusha kwa kwamba hakuna tena kurudiwa tena, afaa arudi tena. Wadharaba lana mathalan wanasia khalqahu, awe alishaisahau lile umbo lake, yeye alikuwa hayuko, leo yote alikuwa hayuko, lakini ameletwa na alileta jua hakuleta yeye, alileta ni yeye Mwenyezi Mungu. Ila akiwa kwa itikadi zingine asema la, ni ulimwengu tu ndo dasturi ya watu kuja. Uko ambao kwamba aujada alalam, aloweka ulimwengu na wa aujada alalamina, na akaweka walimwengu viumbe. Huko ulimwengu hukuwa iwo kwa iwo ukawa ni ulimwengu tu, au ulimwengu huko alioweka ulimwengu na akaweka ulimwengu ni Allah jalla jalalu, lakini wanasia khalqahu, lakini ukawa tayari amekuwa mkali, anajadili ovyo ovyo, amesahau umbo lake. Kitafakari umbo lake kwa yakini na katika ikhlas la kutaka nini, atapata tu, huwa hawezi kugombana tena. Lakini mwenye kugombana kiubatili hugomba hata kama jambo liko dhahiri, ndio wanasia khalqahu, kasahau umbo lake kwamba mimi nilikuwa nani, leo niko namna hii, nilikuwa nini kweli? Atajiona alikuwa ni tone la maji, min nutfatin. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, amekuwa mtesi mkali, tena mkali kweli kweli, khasimu mubin. Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu, anatupigia mfano, amesahau umbo lake. Mfano anaopiga, qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, nani ambaye kwamba ataweza kuhoi mfupa na amefanya bidii mpaka amepata huo mfupa, ameushika, asema man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, nani atakayehoi mfupa? Mfupa kama huu ambao kwamba umekuwa unamumunyuka mchanga. Haya yalikuwa mbele ya Mtume akionyeshwa ni kafiri kama huyo Quraishi, kushika mfupa na kumunyua kabisa unga, ili kwamba akisema nani, kwa hiyo mwasema kwa kwamba wewe kwamba watu watarudi, mfupa kama hunu mtu wenyewe atarudi vipi? Hili haliwezekani. Wanasia khalqahu qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim, akaambiwa bwana Mtume kwamba kul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, atakayeurejesha na kuhui ni yule ambaye kwamba aliumba mwanzo. Huo mfupa huo pia ulikuwa hakuna, na uliletwa, si kwamba ulikuweko mapema, uliletwa. Basi atakuleta tena vile vile, yuqul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, ambao kwamba yeye kabisa katika kila aina ya umbo aliweza, alifahamu, haitampotea. Ikiwa ni umbo ambalo kwamba aliweza kuliumba mapema likawa umbo, itakuwa tena ambalo kwamba limtangulia kuwa umbo litashinda kuletwa tena. Huwa bikulli khalqin alim. Basi kwa hivyo Muislamu wanakubaliana na ambao si Muislamu atakuwa anapinga mambo, lakini tuseme wengi wanakubali kwamba kurudi kuko na hisabu ziko, ila sasa kutakuwa kuna kupotea kwamba mtu, je, Nini dini ambayo kwamba uko nayo wewe? Mwenyezi Mungu ameleta dini. Dini nini? Sasa ungia watu ni kwamba dini walizoshika kwamba ndizo za kurudia kwa Mwenyezi Mungu, wameshika dini kusema hii ndio haki. Haki, lakini dini ya haki ni Uislamu. Nyinginezo itakuwa ni hasara, ni hasara tu. Dini na Uislamu ndio kwamba mtu akiupata atakuwa, na mtu akikosa Uislamu amekwisha khasirika. Amekwisha khasirika. Sasa ni hasara. Na mtu atakuja kisa atataka Uislamu. Na natokoka kwa sababu hizo yatamdhihirikia, na ende yatamdhihirikia hata siku yake ya kufa. Hatoweza kupata Uislamu, atautaka, ataona ndio ni haki na Uislamu. Kwa sababu sasa lazima mambo yatakuwa bayana. Ikiwa hakuweza kuyavumbua kwa akili, akatumia, akatafakari, akayaona, akajua haki ni ipi, haki itamdhihirikia kwamba wewe alikuwa katika haki au hakuwa, wakati itakapokuwa bwaga ulimwengu huu. Lazima ataiwa, je, uko wapi? Sasa itakuwa saufa taalamuna idha njalla al-ghubar. Mtu atafahamu itakapokuwa hivi vumbi hili la ulimwengu limeondoka. Sasa itabaki bayana ya mambo. Mtu atajua kwamba farasun tahtakum am himar, alikuwa chini ni farasi au punda. Maana hapa kila mmoja anajidai atakavyo, dai atakavyo, mtu afanye nini, arembeshe ibada yake atakavyo. Allah jalla jalalu ajua dini yake ya haki aliyotagua, ambapo kwamba yenye tauhidi safi ya kumpekesha katika ibada, ambalo hakuna, ni peke yake aabudiwe. Yeye hakuzaa, hana mwana kwamba mwana aabudiwe. Hakuoa, hana mke kwamba alikuwa ni mama yao. Yeye ibada ni wahdahu la sharika lahu, kwa ibada huabudiwa yeye peke yake, na huu ndio Uislamu, ili ibada kwa Allah jalla jalalu. Mtu atakapokuwa naende apinge, lakini itakuwa siku atakubali. Maudhui yetu ya nne, haya ni ya tano. Maudhui yetu katika Uislamu na uhaki wake, Uislamu na maadui wako. Lakini katika ya nne yalikuja kuonyesha kwamba ukiwata Uislamu kwamba hutaki, utaukataa wakati ukiwa katika uhai wa unafasi wa neema za Mungu pia kwake mtu atakabari kwa chakula cha Mwenyezi Mungu, kwa mali ya Mwenyezi Mungu, kwa afya ya Mwenyezi Mungu, atakabari apinga. Lakini iko siku itakapokuwa haya sasa, hapo mtu atafahamu, atautaka Uislamu na Uislamu utakuwa haupati tena, na Uislamu utakuwa haupati tena. Sasa katika silsila zetu za maudhui ya nne ilieta mpaka kwa Firauni. Tumsome Firauni. Hawa ambao kwamba hawataki Uislamu, waona Uislamu wanaopinga, bado hayafika chochote. Kama mtu anapinga Uislamu vile vile, Uislamu ona si haki, hajamfika Firauni chochote. Firauni alipinga na akawa yeye atakaabudiwe yeye. Iwa hawa apingao hupinga tu, lakini yeye huabudu ujogo au sanamu mwingine wa kutonga au jiwe au moto au vingine au vingine au sura za ng'ombe au sura za ngine vingine, tuseme ndio waabudu. Hawataki kuabudiwa wao. Firauni alipinga sana, kwa sababu Firauni alikuwa sisi hivyo tu. Sasa hata pia aabudiwe yeye. Hawaonyeshe makubwa hawa, bali alikuwa mkubwa wao. Sasa mkubwa wao tuangalie mkubwa wao ambao alikuwa ni mkubwa alivyo. Sasa Firauni vile ukubwa wake na kutojali na kupekewa mtume haswa. Hakuna mtu ambaye kwamba alitaka kwamba alipekewa mtume haswa aenda kwa fulani. Haiyaya mitume ilikuwa imetumilizwa kwenda kwa kaumu tuseme. Lakini Firauni kwa kwamba alipata sana kwa kwamba yeye apewe mtume kwamba haswa amtembelee, idhhabu ila firauna innahu tagha. Firauni amepotea, nenda.
Sasa kuambia namna hiyo, nenda kwa Firauni Musa. Na Nabii Musa akaona kwa kwamba pia sawa, ni amri ya Mwenyezi Mungu amempa kwa kwamba ametuma kwa Firauni. Akaona kwa kwamba Firauni ataka pia apate maandalizi kwa leo. Nabii Musa ayua hali ya Kifirauni kwa sababu alilelewa kwake, ayua ule itikadi ambayo kwamba nalo la kudai kwa kwamba yeye ni Mungu. Sasa je, kwenda kumuongoza Firauni ataka kujiandaa. Ndio Nabii Allah Musa akataka kutiliwa nguvu vile vile kwa kwamba la asiye peke yake, bali apate msaada vile vile wa ndugu yake Harun, ili wao wote watakwenda katika kuchanga mtambo wa dawa kwa Firauni, ili Firauni aweze kukubali haki, ili kwa maana aweze kuwatopoa watu ambao kwamba wameingia katika yani kupotea kwa imani ya kwamba wanamwamini wao zaidi ya kumwamini Allah jalla jalalu. Sasa yeye akiongoka, yeye ni matumaini kwa kwamba itakuwa usahali ishapatikana, watu watakuwa katika imani sahihi. Kwa hivyo sasa ikawa huyu Harun, Nabii Musa akaomba kwamba apawe nguvu na Harun awe mjumbe, awe mtumwa, watumike utumwa huu wa kwenda kwa Firauni. Utaona ni jaha hii imepatikana kwa kwamba wao wote watakwenda kwa Firauni. Kwamba sasa endeni basi, na mkenenda. Allah jalla jalalu ni mfalume alokamilika, ambaye kwamba kila kitu kwake kiko, lakini utaona kwa kwamba anakwenda kwa ndia ambayo kwamba ya kiutaratibu, anakwenda kwa ndia ambayo kwamba sio ya kutukua moja kwa moja tu kutukua bari ya mambo, kutukua nini, ili hali yenu ana ukamilifu. Yule Firauni kudai madai makubwa hayo ambayo hayo ni yake yeye kwamba yeye ndiye Mola, lakini Firauni akisema ni Mola huwa ni makubwa hayo, lakini alitaka apate ampelekee wajumbe ambao watamuongoza ili ajue kwamba yeye amepotea. Haki yake yeye ni mja wa Mungu dhaifu, haki yake ni kwamba yeye amwabudu aliyestahiki kuabudiwa ni Allah jalla jalalu. Hakuwa kwamba umenena hilo kwa Mwenyezi Mungu angaliweza moja kwa moja kummaliza Firauni mara moja akaamrisha chochote atakacho, vitu zote ziko tayari kumsikiza Allah. Biyadihi malakutu kulli shay, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, ametawalia kila kitu. Malakutu kulli shay wa ilayhi turjauna, kila kitu, maqalidul umur alazo yeye, vitu zinamfuata yeye, aweza kuwa hapo hapo. Chakula kile ambacho kama Firauni atakila aweza kutambia kikawa juu yake kikamaliza, maya tukukunwa vile vile, hatua tukuitia tu kwenda ikawa moja kwa moja asipate mwisho wake, haya akakosekana kabisa, inawezekana. Lakini Allah jalla jalalu ni Rahim, ni Ar-Rahman. Allah ni Ar-Rahman katika dunia hii, inatumia sifa yake Ar-Rahman. Anafanya rehma hata kwa kafiri, hata kwa nani, anamsikitikia na apate kumuonya kwa hali kabisa, ili kusiwe na huja mtu kusema basi angalionywa bwana, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu analeta mijumbe yake kuwamaliza wale watu huja zao. Mtu asije kwamba akasema kwamba laula arsalta ilaina rasula fanattabi ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza, isiye huja hiyo. Basi sasa anatolea wajumbe wakatuonyesha, sisi tulinunua katika fikra za mawazo yetu ya mwisho, tukaona ni haki tukafuata. Isiye hivyo. Laula arsalta ilaina rasula fanattabi ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza qul kullu mutarabbisun fatarabbasu fasatalamuna man ashabu sirati sawi wa man ihtada. Basi iko siku kwamba kila mmoja itamdhihirikia. Sasa huyo Firauni alipata namna hii kupelekewa, wakaenda wajumbe Mtume Musa na Harun akamuongoza, lakini alikataa, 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 akashika vile vile na kusema kwamba wasifuatwe wale, wasifuatwe kabisa.
Inna hadhani lasahirani yuridana an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima. Ufahamu hawa mpaka akawatia akasema kwamba ni wachawi. Ili Mtume Musa na ndugu yake Haruni hatawi ni wachawi, basi mfahamu, wafahamu hawa la sahirani ni wachawi, wataka kuwatoa hapa hawa. Wayadhhaba bitariqatikum almuthla, wataka vile vile nyendo zenu bora, wataka kuzandoa hawa. Hawana namna mila yenu, utamaduni wenu, hawa wamekuja na hilo kuondoa utamaduni. Na hii jambo la utamaduni, tuseme kushataiwa, kula mmoja anaheshimu utamaduni wake. Ukiambiwa hawa wataka kuharibu utamaduni, unaona ameshakuja na maneno yao haya ambao kwamba hayajulikani kutoka siku hiyo, imekuwa ni hivi, wana Mola, wana hivi, wana hivi, wataka kutoka katika ibada. Hasa kutisha kwake na maneno yake kama hayo yakawa sasa itakuwa si upesi kwamba wapate watu kufuata. Na huku vile vile, ya ayuha almalau ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi najua sina simfahamu kwamba kuna Mola. Haya maneno mlizokuwa nayo huyu amekuwa maneno mageni, na hakuna Mola ambao sio mimi kabisa. Firauni anakataa, hataki. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Sasa fauqid li ya Hamana ala tin, sasa mtaka mimi huyu asema kwamba na Mola, basi mtaka nipatie mnara, nipande na kwenye mnara nikamwangalia Mola wake aliyoko juu. Maneno ambayo kwamba ya katika hali ya kwamba safi alfikra ya kotini kabisa. Allah jalla jalalu ataka kwamba ajengewe mnara ndiye akaone one kweli Mola wake huyu. Fatala ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba, naona ni mrongo kamwe, hana Mola, lakini komesha yake nipate mnara ndikamwangalia. Sasa utaona Firauni tukishika hivyo ni utaona Firauni sasa vile alivyokuwa takaburi zake kutupa dawa kwa heshima ya mtume aliyopaya, na kwamba hataki na kutisha watu na nini. Nasema hii itakuwa maungamanisho ya nne iliyopita, hii ni ya tano, kumwangalia huyu Firauni sasa kwa utaratibu. Sasa alipozidi udhia, kwa sababu alijiona sana, Firauni alijiona, na akijiona ikawa kama kawaida ambao hupita siku zote, hasa basi mtu kimuona kwa kwamba akiwa amepata nafasi ya kidunia, amenafisika, anatajirika kidunia. Tajiri ambao kwamba ametajirika kidunia kinafasi amepata, hantambui aliyoko chini, bali wakati mwingine nafasi yake hata yamughurisha. Desturi ya nafasi ya ile ya utajiri wa kidunia huweza kumghuri mtu ukampoteza, ikamwambia kwa kwamba wewe ni bora kuliko yule. Huoni wewe ni mtu ambao kwamba umetajirika, huoni mtu ambao kwamba wewe huoni bahati yako ni mzuri, basi wewe haswa wewe ndiwe mwema kwa Mola. La, iko nafasi hii huwa sana mtu alipotea, na ikiwa nafasi yake ni nzuri, basi aona kwamba yule asema ni mwema, mbona sasa hatukumuona dunia yake kwa mzuri, mbona hatukumuona, mbona naona yuko katika umaskini na ufakiri, tumuona amelikika. Ingalikuwa ni mwema sasa angalikuwa atuonyeshe wema wake. Hawajui la Mwenyezi Mungu wema atauweka hapa hapa duniani kwa wema, lakini haswa Mwenyezi Mungu wema kwa wema ameweka akhira, atakwenda walipa hapo. Hakutolingana sana kabisa kati ya wema na maovu akhira, hakutolingamana, bali watakokuwa wema watakuwa wema, watakuwa wabaya watakuwa wabaya akhira kabisa, hawapati wema hata kidogo. Wamtazu liyawma ayuha almujrimun, wataambiwa wawe mbali mbali kati ya wema na maovu. Wamtazu liyawma ayuha almujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim. Mwenyezi Mungu atasema, ataweka mbalimbali ili wema watapata wema wao sasa, na wabaya watapata wabaya ubaya.
Duniani hakuna haya. Ikiwa katika mambo ya kidunia aweza kumuona ambaye kwamba ni mwovu kabisa, uneemeshe mambo ya kidunia, aneemeshe mambo ni yake, ukubwa ni wake, zile daraja za nini ni zake, lakini hiyo si kwamba ni dalili ya wema katika dunia, kwa sababu dunia Mwenyezi Mungu ni pia ni nyumba yake, dunia ndio ile nyumba, lakini hakuithamini, hakuweka thamani ya mbele. Ndio ambiwa kama Mwenyezi Mungu angalikuwa ameweka thamani hii dunia, basi kafiri hangalikunywa hata maji, hata maji hangalipata. Lakini la ni kwamba kwa sababu haina wizani hata ubawa wa nzi hii dunia kwa Mwenyezi Mungu. Na leo kama ilikuwa ni mizani tu katika kama ubawa wa nzi, basi ingalikuwa kafiri hangalikuwa hata maji. Lakini dunia kwa Mwenyezi Mungu kwa mbali, Mwenyezi Mungu yake akhira ndio nini? Kwa sababu ndio utaona kwa kwamba akhira atakayekuwa ni asi hataweza. Sasa Firauni huyu yula yote hayo utajiri alikuwa nao, alikuwa tajiri, dunia uko nayo kisawa sawa. Dunia kwa mpango wa dunia alikuwa unayo. Wanada Firaunu fi qaumihi, ndio Mwenyezi Mungu atupa habari kwamba alikuja wakati ilipokuwa sasa yeye anapata dawati hizi za mitume na yeye anakataa, basi ilikuja zikampanda, akatangaza wanada Firaunu fi qaumihi, akatoa tangazo, alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ona atangaza utajiri alionao, ana mulku Misra, ana ufalme wa Misri. Kwa ufalme nchi ya Misri kwa nyakati hizo, nyakati ambazo kwamba kuna mali ya mito ya Naili, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, mito hii inapita kwa chini yangu, kwa amri yangu. Afala tubsirun am ana khairu min hadha alladhi huwa mahin, hebu pimani nyinyi, mimi si bora kumshinda huyu. Hadha alladhi huwa mahin, huyu ambaye kwamba ni mtwevu. Hapo ni Mtume Musa yeye anantia madanga hayo ya maneno, matukano haya, hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, tena mtu ambaye kwamba hata hana fasaha kama yeye amekuja adai hili, adai kwamba yeye ni mjumbe kutoka kwa Mola. Mimi sioni kwamba na Mola, Mola ndio mimi. Mtu mpumbavu, mtu ambaye kwamba hana fasaha, mtu ambaye kwamba hana hivi. Falaula ulqiya alayhi aswatu min dhahabi au jaa mahu almalaikatu muqtarinin, basi ingelikuwa kweli huyu adai kwamba ametoka kwa Mola, Mola ambaye ni mkubwa, basi mbona hatumwona nafasi? Ingalikuwa ana aswatu min dhahabi, ana vingaja amevaa la dhahabu, akaonekana kweli kweli amevaa aswira, vikuku za dhahabu, tukaona ni mtu mutanafis. Walaula ulqiya alayhi aswiratu min dhahabi au jaa mahu almalaikatu muqtarinin, au tuone malaika wanamfuata kama ni mkubwa kweli huyu mtu. Tumuona peke yake, hatumuoni na nini, adai kwamba yeye anapata yani habari za mbinguni, anapata ufunuo, anapata nini, amekuja na haya. Hivyo utakuwa sasa utaona kama hii ni aya. Kumbe mtu akijiona na nafasi za dunia, ajiona kwamba yeye amekwisha kuwa mromo mwema. Ndio huyu Firauni, huu ni mfano. Firauni sasa anatangaza kwamba yeye ana utajiri, ana milku Misra, ufalume takalo. Mtume Musa si tajiri, ni mtu hivyo hivyo wa kawaida. Kwa hivyo hakuna mitume ambapo kwamba ilikuwa kwamba mitume ilikuja na utajiri. Mitume haikuwa na haja ya utajiri kabisa. Mitume ilikuwa ni kama kawaida. Na ingalikuwa kwamba utajiri basi hivi akilitaka angalikuwa wapata, lakini wao hawakuwa na haja pia utajiri, walikuwa wawe hivi maisha kawaida, ili maisha ambayo kwamba zaidi ya hayo yataweza kuongokesha, kuweza kuwapa mwongozo mzuri zaidi. Ikiwa si hivyo, mtu asione nini kama hana utajiri, aiwe hii ndio mila ya mitume. Vile vile amepata sifa ya mitume. Mitume haikuwa matajiri. Katika dua za mtume vile vile anajua asema Allahumma ahyini miskina wa amitni miskina wa ashurni Fi zumrati almasakin, dua yake Mtume aomba kwa kwamba awe maskini, awe maskini, awe katika hali ya maskini. Wa amitni miskina, unifishe ni maskini. Wahshurni, na unifufue, fi zumrati almasakin, katika kundi la maskini. Uone kwa kwamba sasa imefadhilisha umaskini, kwa sababu umaskini una kheri zake, utajiri una shari zake, nao kheri pia unayo, lakini na shari pia unayo. Umaskini kheri zake ni kwa kwamba unapungukiwa ni lawama, majukumu, kwa vile wewe ni maskini. Wewe ilivyo basi, kwa maskini wewe sana unataka labda usaidiwe, huna ulazima kama sana usaidie, wewe kusaidia. Kinyume kama ulikuwa tajiri, huwa una lazima sana uangalie kusaidia, usaidie. Na huwa kuna mitihani kwa kwamba ukiwa na utajiri. Twapenda tuwe matajiri, lakini hatujafahamu shari ya utajiri, hatari ya utajiri. Na ndio habari ambayo kwamba iko kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Miraj katika kutembelea pepo, aliona wengi ni maskini peponi. Aliona wengi ni maskini. Matajiri walikuwa matajiri wachache, waheshimiwa matajiri wengi walikuwa peponi ni maskini, na motoni wengi ni matajiri zaidi ya maskini, kwa sababu mambo ya mali ni mambo ambayo kwamba yana hatari, yana hatari, yana hatari. Kuweza mtu kwamba atavuka na mali itakuwa amebahatika sana, mtu awe na mali na aweze kwamba aweze kuvuka na mali katika utaratibu. Kwa hivyo kuna kazi, lakini sasa yule mwenye mali ajiona kwamba yeye katika dunia hii pia kwamba yeye ni mwema hata kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wasema kwamba basi madamu tuna inakwenda naye fikira hiyo, kwa madamu sisi tuna mali, tuna nafasi nzuri, tuna majumba, tuna hivi, tuna mashamba, tuna hivi, dunia yetu iko raha, iwa wasema ni wema, mbona hawana kitu? Basi maadamu tumewashinda duniani, basi na akhira tutawashinda tena, kwa sababu siku njema huiona asubuhi. Madamu tuwashindie duniani. Hii akida ya wale wenye kufasiri wanafasiri namna hii, madamu wana mali basi watashinda tu. Hawajui mambo sio namna hii, hawajui kwamba mambo si namna hii. Akhira ni kwa amali, akhira si kwa mali. Wenye mali akhira watakuwa nyuma sana. Na kama tutakayepata pepo ni kwamba alikuwa na mali, bahati yake imepoteza sana. Ashukuru kwamba yeye alikuwa na mali, kisha amepata nyumba ya amali, itakuwa amebahatika. Lakini wengi wenye mali watakuwa chini sana, kwa sababu mali yana ushetani, hawatoweza kuyashikilia kisawasawa zake. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, sahaba mkubwa, alikuwa tajiri ya mwenye mali, mali yake amesaidia sana. Mwenye kusoma tarikhi ataiona mali ya Abdurrahman bin Auf hayakuwa mali ya mateso, ilikuwa mali kwa kila nyanja ya msaada ikifanya, si zaka si sadaka. Aliendelea mpaka kusaidia hususan katika watu wa jamii yake au kabila lake. Akiona barobaro ambaye kwamba amesikia maksada ya kuoa hayaoa, akiwa ameshindwa na mahari, alikuwa akimpa mahari ya kuoa. Mbali watumwa aliowawata wengi. Tarikhi ya Abdurrahman bin Auf ya watumwa haikupatikana kwamba yeye aliweza kuwakomboa watumwa wangapi walikuwa wameitiwa katika vikuku za utumwa, akawata huru ili kwa maana apate thawabu za kumwata mtumwa huru. Kumwata mtumwa huru, Mwenyezi Mungu atakuata katika kila kiungo chako na moto. Ikawa ni jambo kubwa. Ndio aya ikasema, falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Ikatangulizwa hili fakku raqaba, kuata mtumwa, itakuwa kweli umefanya jambo. Ukahuna tamaa ya mtumwa, mtumwa ukiwa naye mwatile mbali huru, awe huru, aende mwenyewe, atumike mwenyewe. Fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin au miskinan dha masghaba. Kona it'amu, yani kutisha chakula kukaikwa nyuma kwanza, ikawa ni fakku raqaba.
Basi huyu Abdurrahman bin Auf alifanya hizo khairati, khairati nyingi kwa mali yake, nyingi kwa mali yake. Abdurrahman bin Auf kusaidia katika vita, anasaidia katika jihadi, mali yake yakifanya kazi, yakifanya kazi, yakifanya kazi. Abdurrahman bin Auf na maswahaba. Lakini utaangalia kisa ameambiwa katika maswahaba, huyu ndiye atakaoingia mwisho peponi, kwa ule kwamba alikuwa na mali yake. Na hata yeye ataulizwa kisa, mbona umechelewa? Atasema hayo mali ya maswahaba. Ikiwa Abdurrahman bin Auf atashindwa, ni kina Sayyidina Bilali walikuwa hawana mali, Ammar bin Yasir, wengine. Umeona umaskini unampeka mtu peponi kabla ya tajiri. Tajiri atafurahikia dunia hii kwamba kwa tajiri, lakini kumbe ana mambo makubwa. Ikiwa sahaba kama huyu, Mtume ana hadithi asema kwamba ataingia peponi aone maswahaba wake wote sasa wako peponi, lakini amkose huyu Abdurrahman bin Auf. Mtume asema tankosa Abdurrahman bin Auf. Kisa kwa muda Abdurrahman bin Auf aje aingie peponi. Sasa aulizwe, mbona umechelewa namna hii? Lipi limekuchelewesha kupata pepo? Asema atanisema kuntu hasabu ala mali. Yeye aseme kwamba nimechelewa kwa sababu nilikuwa katika hisabu ya mali yangu. Mali sio mateso. Mali ya Abdurrahman bin Auf awe hataingia peponi mapema, hata kisa nangie napata daraja hiyo, lakini anachelewa kwa sababu alikuwa katika hisabu ya mali alionayo. Mali ana hesabu nyingi, lakini hawa Firauni aliiona hapa kwa kwamba hiyo basi kwa vile ni kubwa, basi yeye madamu dunia yake imemfunukia basi ametosheka hivyo. Tunasema hii kawaida iko kwa Firauni peke yake, na sisi tujiona ni wema wakati ikiwa maisha yetu ya dunia imekuwa mazuri, basi hatumjali mwingine aliyoko chini. Pengine bentini amali yake si ushinde kwa mali, ule ushinda kwa amali, lakini sisi wenye mali tutakutiwa mapana. Hii ni kawaida huwa iko. Sio Firauni hapa anasema anamtukana Mtume Musa kwa kwamba Mtume Musa ni mahini, la yakadu yubin falaula ulqi alayhi aswiratu min dhahabin au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin fastakhaffa qaumahu fatu'u. Sasa ndo akatisha watu wakawa basi. Na kawaida ya mtu ambaye kwamba nini ni mfalume hutewa na mtu mwenye nazo hutewa. Sasa Firauni akawa ni mtu ana chake, ni mtu ana mali, ni mtu ana nafasi. Basi ikawa ana nyingi, ana nafasi na ataka huo ufalume mkubwa. Ikawa sasa toa kwake kutuiwa ndio lililoko mbele. Leo hutuiwa mtu ambaye kwamba kwa sababu una mali tu. Wajua mwenye mali huwa anasikizwa. Hata akisema ambaye sadaqta, urongo dhahiri, lakini vile na mali ambaye sadaqta. Nasema akisema maji ya pwani mtamu, ambaye sadaqta, sadaqta. Maana mwenye mali ana jaha lake katika ulimwengu, huwa akikubali. Katika jalsa, majlisa, anenalo yapingwi. Apingwana sio kitu, akasema kweli anapingiwa. Lakini mwenye mali atisha, mwenye mali awekwa mbele mbele katika mambo, ukamwona kwamba hana daraja ya nini, lakini ampata daraja kwa sababu ana mali. Hata katika mikutano atakuwa mbele, kiti chake mbele, naye pia vile vile atukuliwe viatu, afanye hivi, afanye hivi, kwa sababu ya mali. Mali ana shani yake katika zinatul hayati dunia. Katika ulimwengu yana daraja zake, lakini yana uzito katika akhira pindi akiwa mtu ana mali. Kwa hivyo Firauni tuseme ndiye huyu anakataa dawa, hataki, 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 hataki kabisa, hataki dawa, ateta na kwamba tayari vovote ilivyo kuipinga dawa mpaka hadi ya mwisho. Aliipinga, aliipinga. Ikabidi sasa Nabii Allah Musa alayhi salam akaona kwa kwamba dhiki hivi zaidi ni kwamba hizi ni nafasi, nafasi ndio zinazidi kutia kupinga. Mtu wewe ukipingwa ni mtu ambaye kwamba ana nafasi zake, atakukera duniani kwa sababu una nafasi. Aweza kutilia kila njama kwa nafasi zake, aweza kutilia hata maadui, magaidi, manini. Ana nafasi, aweza kupingwa ni mtu mwenye nafasi, huwa ni kazi. Ndio Nabii Allah Musa alilalamika kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, wakala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. E Mola, Nabii Allah Musa akisema, Ewe Mola wetu, hakika wewe umempa Firauni na watu wake umewapa ufanisi, zina, ufanisi wa dunia, amwala, umewapa mali, fil hayati dunia. Rabbana liyudhillu an sabilika, kama Mola wetu hawa watakuwa wenye kupoteza kwa haya mali, watazidi kabisa kupoteza, kukengeuka njia yako ya haki kwa sababu ya kuwa na mali. Ukipingwa ni mtu mwenye mali ya kupadhiki sana. Ndio Nabii Allah Musa hapa sasa ashtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa kulalamika kwa unyenyekevu, akasema rabbana tumis ala amwalihim, ewe Mola yaangamize mali yao, washdud ala qulubihim, na uzifunge nyoyo zao na imani, zifunge nyoyo zao, fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim. Ya Rabbi, wasiamini, zifunge nyoyo wasiamini mpaka waione adhabu. Wakiona adhabu watakuamini hapo. Sasa unaona kwamba Nabii Allah Musa ankuja ataka watu wawe waumini, na hapa sasa amekuwa dakika za mwisho asema nyoyo zao ataka zifungwe zisikubali tena imani, zikaeka hivyo hivyo, kwa sababu ukikera sana makero yakizidi inakwenda kabisa ukaharibika hata roho yako. Ndio hapa sasa aomba kwamba hata imani wasimkubali tena, fala yu'minu, Rabbi funga nyoyo zao, fala yu'minu hatta yarau al'adhab al'alim, mpaka waone adhabu kali, hapo watakuamini. Yajulikana kwa kwamba mtu atakapo kwamba amekuwa adhabu ndio hino, ataka imani hapo haikubaliwi imani hapo. Qala, Mwenyezi Mungu akasema qad ujibat da'watukuma, haya maombi yenu yamekwisha kubaliwa, sikutaka kwamba haya amalizike yeye na mali yake, basi qad ujibat da'watukuma, shakubaliwa ombi lenu wewe Musa. Ingawa hii ilikuwa ya Mtume Musa tu kama dua, lakini huwa ni mtangamano na ndugu yake Harun, ikahii kwa wawili, zimekubaliwa dua zenu, maombi yenu yashakubaliwa. Fastaqima, iwana msimamo mzuri, istiqama ndio kitu muhimu. Fastaqima, iwana msimamo, iwani katika mwendo wenu bora. Wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, iwani na msimamo, mufahamu kwamba dua zimekubaliwa, dua zishakubaliwa dua yenu, yatakuwa kama mmezoomba. Mkuja lakini msiwe na haraka sana, msiwe na dini, dua zenu ishakubaliwa, yatakuwa kama hayo, lakini msifuate kwa taukidi hapa, wala tattabi'ani sabila alladhina la ya'lamun, msifuate ndia ya ambao kwamba hawajui. Kuna watu hawajui siri ya mambo, wao wakiomba jambo hapo hapo wataka hapo hapo liwe huwaliwe. La, dua hii imepita na ikapita siku nyingi sana, ndio aliambiwa kwamba hiyo dua hiyo ikakubaliwa, itakapokwenda yatakuwa hayo sawa na maombi yenu, lakini iwani na msimamo wa kuamini kwamba ikubaliwa, msiwe na haraka ya mambo. Kuna watu wengine wa msifuate njia za wale ambao hawaelewi hapo kwa hapo, ikiwa hatuna dua itakuja kukubaliwa, hii itapita. Sasa ilipita miaka 40 ikawa bado hii dua ishaomba, lakini bado hayakwenda. Ala kulli hal, ala kulli hal. Sasa itakapokuwa unamuona Firauni sasa, unaona Firauni sasa hapo vile ilivyo. Allah anasema kwamba sasa akaja akamwangamiza Firauni moja kwa moja katika bahari. Firauni ndio hapo akawa mkuu alipoangamizwa akataka Uislamu kama imeungamana na iliyopita katika mahapa, akataka Uislamu hapo, lakini Uislamu utakubaliwa wapi? Ambiwe sasa wewe umeasi, hujali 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 kabisa, ukiambiwa nani waambiwa hutaki. Leo ndio haya asemao hakimbiwa hayafukuzwa, akifukuzwa mara huwa hukimbia kweli, mara humekuwa mpandi na chembo huuza. Yani akiona mtu anjadila sana, hakuna jadila upande wa Mwenyezi Mungu jalla wala. Mwenyezi Mungu ni mtu ni dhati ambapo kwamba subira zake amwata mtu na kulingania, kumnasihi na kadhalika, lakini siku amshikao humshika. Inna Allaha la yumli lidhalim, humwatiza dhalimu, lakini akafanya maswali, lakini akishika hamshika. Uislamu Dini ya haki kila mmoja ataitaka, lakini watakuipata ni wale ambao kwamba waliitaka wao mapema na wataipata, ambao hakuitaka haipati kama Firauni kwamba haipati, ambiwa ala sasa hakuna tena Uislamu sasa, kwisha wakati wake umekwisha. Allah ataturahamu, atufanye masikio ya kusikia, nyoyo za kufahamu, atupe mema katika dunia, tufapo tupate mema, tufe kwenye Uislamu sisi na watu wetu na kadhalika na kadhalika, tupate imani sahihi. Allah atukhafifishie mazito, atusaidishie kila jambo kwetu liwe sahali inshallah, tupate nuru za Allah jalla jalaluhu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullah.